Habari za wakati huu, natumai unaendelea vizuri. Leo nataka nikupe mwongozo wewe kama mgonjwa wa presha, kisukari, changamoto za moyo pamoja na uzito unaoongezeka kwa kasi ama unene unaoongezeka kwa kasi. Ninakupa mwongozo huu kwa sababu nimeutumia kusimamia watu wengi, kuwashauri watu wengi wenye changamoto kama za kwako, na bahati nzuri ni kwamba wengi wamekuja na mrejesho mzuri, watu wamepona presha, watu wamepona kisukari na watu wameacha kabisa kutumia madawa ya hospitali. Kwa hiyo hivyo, nina imani hata wewe ukisikiliza hadi mwisho hautatoka bure, hautatoka bure. Huu ni mwongozo ambao vyakula vyake ni vyakula vya kawaida kiasi kwamba hata wewe unaweza kuvipata. Tukianza na mlo ama vyakula gani anatakiwa kutumia mgonjwa wa kisukari ama mgonjwa wa presha ama mgonjwa wa moyo ama mtu mwenye matatizo ya uzito kupanda kwa kasi. Tuna aina sita ya vyakula. Tuna vyakula vya wanga na sukari, tuna vyakula vya protini, tuna vyakula vya mafuta, tuna vyakula vya vitamin, tuna vyakula vya madini mbalimbali, tuna vyakula vya nyuzi nyuzi, na tunaenda mbali zaidi, tunasema tuna aina ya saba ya chakula ambacho inaitwa maji. Kwa maji ni miongoni mwa aina ya vyakula ambavyo mwili wa binadamu unatakiwa uconsume. Sasa kuna vyakula ambavyo vinatakiwa vitumike kwa wingi na kuna vyakula ambavyo vinatakiwa vitumike kwa uchache wake. Sasa hapa nitaongelea vyakula unavyotakiwa kutumia wewe kama mgonjwa wa presha au wewe kama mgonjwa wa kisukari au wewe kama mgonjwa wa changamoto za moyo au wewe kama mgonjwa wa changamoto ya uzito kuongezeka kwa kasi. By the way, mimi naitwa Eddo, ni mtaalamu wa masuala ya lishe na ni mkurugenzi wa Eddo's Clinic, napatikana hapa Mwanza. Kwa hiyo karibuni sana ofisini. Tukianza na vyakula ambavyo unatakiwa kuviepuka. Wewe kama mgonjwa wa presha, vyakula ambavyo unatakiwa kuepuka kwa bidii zote ni vyakula vya wanga na sukari. Narudia tena, vyakula unavyotakiwa kuviepuka kwa kasi zote ama kwa bidii yote ni vyakula vya wanga na sukari. Najua ni ngumu kuacha, ni ngumu sana kwa sababu ndivyo vyakula vilivyotulea, ndivyo vyakula vinavyopatikana kwenye mazingira yetu. Kwa tamaduni zetu za Kitanzania unakuta familia nyingi tumeshajiwekea utaratibu kwamba mchana tunakula ugali, usiku tunakula wali, kifungua kinywa tunakunywa chai na tunakula chapati, na mpaka tukaweka na kanuni kwamba chai moja na chapati mbili na kadhalika, au mikate. Sasa ukiangalia vyakula vyote hivyo, ukiangalia chapati, ukiangalia mikate, ukiangalia vitumbua, ukiangalia mandazi, ukiangalia sijui sambusa, ukiangalia wali, ukiangalia ugali, vyote hivyo ni vyakula vya wanga. Vyote hivyo ni vyakula vya wanga, na ndivyo vyakula vinavyotusababishia matatizo makubwa. Ndivyo vyakula vinavyosababisha sukari ipande kwa kasi kwenye damu. Ndivyo vyakula vinavyosababisha presha ipande ya damu. Ndivyo vyakula vinavyosababisha uzito ama unene uongezeke kwa kasi. Kwa kifupi, ndivyo vyakula vinavyosababisha magonjwa mengi yasiyoambukiza au magonjwa mengi ya lishe. Kwa hiyo hivyo vyakula unatakiwa kwa bidii zote kuepukana navyo, kwa bidii zote. Najua ni ngumu, lakini Unaweza kama umedhamiria kuimarisha afya yako, kwa sababu afya yako ndio mtaji wako wa kwanza. Afya yako ndiyo mtaji wako wa kwanza. Bila afya yako kuwa imara, huwezi kufanya kitu chochote kile, huwezi kutimiza malengo yako, huwezi kufukuzia ndoto zako, huwezi kuilea familia yako vizuri, huwezi kuihudumia familia yako vizuri. Kwa wanaume, huwezi kumhudumia mke wako vizuri, kwa sababu vyakula hivi pia vinapunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo ni vyakula ambavyo unatakiwa kujilinda sana. Lakini vyakula vya protini unatakiwa kutumia kwa nguvu zote, kwa sababu vinaujenga mwili na kuulinda mwili. Vyakula vya mafuta unatakiwa kutumia, japo hapa pia kuna mafuta ambayo siyo afya kuyatumia, hasa mafuta ya wanyama, mafuta yanayoganda na kadhalika. Ila vyakula vya vitamini mbalimbali, vyakula vya madini mbalimbali, vyakula vya nyuzi nyuzi, hivyo unatakiwa kutumia as much as you can. Lakini hivi vyakula vya wanga na sukari ndo unatakiwa kuwa makini, ndo unatakiwa kutumia akili kubwa sana. Sasa leo nataka nikupe mwongozo vyakula gani, kwa sababu nakumbana na maswali mengi kwamba sasa dokta, nikiacha kutumia wanga na sukari, mwisho mwili si utaishiwa nguvu? Kwa sababu hivi ndo vyakula vinavyoupa mwili nguvu. Ni kweli, lakini kitaalam vyakula vya protini vina uwezo wa kugenerate energy ndani ya mwili pale ambapo mwili hauna vyakula vya kupa mwili nguvu. Lakini vyakula vya mafuta vina uwezo wa kutengeneza nguvu, vina uwezo wa kuzalisha nguvu nyingi zaidi kuliko vyakula vya wanga. Narudia, vyakula vya mafuta vina uwezo wa kuzalisha nguvu nyingi kwenye mwili kuliko vyakula vya wanga. Kwa hiyo unaweza ukaacha kutumia ugali au unaweza ukaacha kutumia wali, unaweza ukaacha kutumia chapati, lakini ukatumia vyakula vya protini, ukatumia na vyakula vya mafuta yanayotakiwa, mafuta safi, na mwili wako ukapata nguvu tena kuliko vile ungetumia wali, ungetumia ugali. Nina shuhuda nyingi sana za watu ambao mpaka leo wako fiti, ni mwaka wa 4, wako fiti kabisa, hawagusi vyakula hivi vya wanga na sukari. Kwa hiyo inawezekana kabisa, uendelea kunifuatilia. Lakini kama basi unaona hauwezi kuepuka hivyo vyakula vya wanga na sukari, leo ninakupa aina ya vyakula vya wanga unavyoweza kutumia. Kuna aina mbili za vyakula hivi vya wanga. Aina ya kwanza tunaita high glycemic index food substance, na aina ya pili tunaita low glycemic food.